Kumpenda mtu haimaanishi ujipoteze ili kumfurahisha. Wengi huingia kwenye mahusiano na taratibu huanza kuacha ndoto zao, marafiki au hata imani zao. Hii yote wakidhani wanajenga mapenzi, tena mapenzi ya dhati. Lakini kupoteza nafsi yako ni njia mojawapo ya kupoteza furaha kwenye maisha yako. Mapenzi yenye afya hukua pale ambapo kila mtu anabaki kuwa yeye, akiwa huru na salama. Kama upendo unakufanya ujutie, huo si upendo wa kweli, ni mtego wa kihisia. Hivi kwenye mapenzi yako ya sasa, je, bado unajitambua au umejifuta ili kumtosheleza? Fikiria mara mbili, huo ni upendo au unajimaliza mwenyewe?